Sasa pale Northeastern Duale amepanga furugu kupiganisha jamii ya Wasomali na Wakamba, ati ndio Wakamba wafukuzwe Garissa, ndio wasiangushe gavana wa UDA. Hii maneno yote tunajua ya kwamba wanachokora Wakamba, ndio Wakamba wakasirike, walipishe kisasi, ndio Aden Duale afukuze Wakamba wako Garissa, kwa sababu Wakamba ni wengi na ndio wataamua nani atakuwa governor na senator wa Garissa. Hayo maneno yote tunajua, lakini yule waziri amepewa Kipchumba Murkomen ndio mwenye kupanga goons katika Jamhuri ya Kenya, ndio mwenye kupanga vile usalama utazoroteka, ndio mwenye kupeana passports kwa magaidi ya kitaifa, wale wakora ya Sudan ambayo wamepewa international sanctions, Murkomen amewapatia diplomatic passports. Yule Hemeti na mabibi yake 4 wako na diplomatic passport ya Kenya, amewapangia nyumba pale Ruda inalindwa na GSU. This Murkomen is the greatest embarrassment to the security sector since independence. Lakini hakuna shida, si watafuatana nyumbani na Kasongo, wataenda one way. I want to ask the Maa Nation to work with me closely. I want to work with them closely too, and they will be of very great use kwa serikali yangu, katika majeshi, katika polisi, katika National Intelligence Service. The Maa community is a loyal community. They are great public servants. They are loyal people to their country. They can be depended upon to govern this country. And I want to work with the Maa Nation. Na hiyo ndio ombi langu. Mimi nimeshukuru sana, nafikiri nimesema ya kutosha.
Two things, eh? We recognize hao watu wa Narok ambao hawakuwa wamepata nafasi, just to recognize them. Sijui ameleta na second Malala.
Haya, asante sana. Mimi sitaki nipitishe hapo. Si mumeona Reverend Dorcas mke wangu? Mimi nimemwambia aanze kufanya kazi na akina mama ya hapa vikundi, muanze kusaidiana. Akina mama nimempatia Reverend Dorcas, si ile mipango yenu miradi dogo dogo, mung'ang'ane na yeye kidogo kidogo. Mkingojea mimi nikuwe rais next year, sasa nikuje na nguvu zaidi. Si ndio? Tufanye mdogo mdogo. Lakini msijali, mambo iko sawa. Mimi nilipata kijana pale firstborn wa DCP, Honorable Maskonde. Huyu kijana ya Narok ako wapi? Huyu ndio firstborn wetu wa DCP pale Narok Township. Alishinda Kasongo akakunywa maji chupa 20. Na ananiambia bado. Na ananiambia bado. Pigieni huyu kijana makofi.